Nyinyi watu ni wangwana. Ukitoa sacrifice, make sure hauendi kwa watu wa kukuangalia ni nini inakula maisha yako. The moment utaenda na uje hapa, Mungu anakataa kile unatoa hapa. Ndio anasema kama ni hapa ni hapa, kama ni huko ni huko. Na ndio anasema anakaa hapa kukuhukumu. Unakuja ndio, last week ulikuwa wapi? Ulienda kwa muombaji gani? Na kweli kama tuko hapa na ungali unaenda tu kwa muombaji mwingine na kuhurumia. Inasema Mungu wako, Mungu yule unamtolea, hawezi kubali wewe uende kufanya hivi.
Amen.
Mbeje, unajua kama ni hii, kama ni kuenda kwa wengine uende, uachane na huku. Kwani amuongee, mnaendanga kwa mbao? Mungu ndio unaendanga kwa mbao. Niangalilie biashara zangu. Nilipita pale, mtu alipita akafanya tsi. Inamaanisha alikuwa na nini? Nasema yeye, shika Biblia. Haya, katikati. Fungua. Watu ambao wanaangalia ambao Mungu haruhusu kutenda hayo hadi ya kupewa nabii. Upewe nabii. Mungu haruhusu. Ukitoa time haruhusu uende kwa watu wa kukuangalilia. Ukitoa time haruhusu kwenda kwa watu wanasoma nyota.
Amen.
Unajua ni hatia. Watu wanasoma viganja. Anakuambia maneno, anakuambia fanya hivi mkono wako. Anakuambia ninaona. Uliza jina Sukiendo kaambiwa ninaona. Kama unafikiria iko hapa. Kama ulikuwa unaendanga kule, unafaa ukubaliane na huyo mjumbe urekebike, ndio sasa ukija sadaka zako, dhabihu zako zikubaliwe.
Amen.
Si tuko sawa hapo? Kwa hivyo Mungu aruhusu watu kwenda kwa madivine, kuambiwa maneno, kuangaliliwa maneno.
Yes.
Hapa ushauri anasema tukuje nikuangalilie. Mimi ni kinyume na maandiko. Usiulize, muangalie mwenzako, muulize, umeelewa leo ile siku ulienda huko jua. Lakini sasa umejua. Kwani amuongei mlienda? Naona simuongee. Sijaona nilifanyia mtu deliverance hapa akisema alienda aangaliliwe. Mungu alimwambia vizuri, alikuwa mgonjwa. Na Mungu akamwambia nenda, kuna mtu anaitwa Pastor Kibira. Enda kwake, ukifika utapona. So kuliko akuje, akaenda tena kuuliza kwanza. So akaenda, na unajua alikuwa mwaminifu, aliniambia mimi nilienda, wakati niliambiwa mimi nilienda kwa nabii mwingine aniangalilie wewe. Na huyo nabii akaniambia anakuangalia lakini haezi kuona, anaona giza.
Amen.
Na akasema huyo mtu tunamsikianga. Alienda kwa Ruben, wale mnatoka Ruben, aliwalie huko mko na wao wengi. Lakini akasema juu amemwambia, akasema na Mungu anaweza niambiaje na wewe unaniambia kuna giza. Wacha niende. Na alipokuja akapona.
Amen.
So huyo sio wa kwanza. Si hata nyinyi mnaniangalianga mahali. Nilipotea wiki mzima mnaanza kuangalia hii wiki anaweza kuwa kwa wapi. Mungu hapendi watu kama wale. So ukajua unaenda kwa diviners kukuambia maneno yako, kukuambia maneno yako. Unasema ni kuja nikuombee nikwambie maneno. Mungu anasema kama ni hao watu ambao wanaitwa watu ambao wanakuangalilia, alafu unakuja na dhabihu zako kwa madhabahu, Mungu anakuhukumu na anakuita mchawi.
Amen.
Kwa hivyo mwenye yote alienda kuangaliwa maneno ni mchawi. Wacha kuangalia huku, niwe naambia. Wewe ndio naambia. Kama ulienda kuangaliliwa maneno, mimi sijui kitu gani inaendelea maisha yangu, niangalilie. Mungu anakuita mchawi. So elewa mchawi ni aina gani. Uliza wewe umeepuka hiyo. Ile kuangaliliwa. Eh? Usinyamaze tu.
Hebu enda Yeremia 27. Hapo akuuliza mchawi nimekataa kabisa. Hamwezi ulizana. Tumepata Yeremia 27. 29.
Neno linasema hivi: lakini katika habari zenyu
Katika habari zenyu. Katika habari zenyu. Aha.
musisikilize manabii wenu
Msiwasikilize watu ambao
wala wabashiri wenu.
wala wabashiri wa kuwaambia niliwaona, nilikuona, nilikuwa nimelala nikakuona. Ushasikia? Unajua nilikuona, nilionyeshwa. Umetembelea longi moja, mguu moja mrefu, ingine ni fupi. So uombe sana, uombe, uombe sana. Watu wanaobashiri. Unaendanga utolewe unabii, wakutolee unabii yako. Nimekuja unitolee unabii. Wabashiri, wasali, wakuambie. Naongelesha binadamu ama mawe. Mnaendanga kutolewa unabii. Na kama unaenda dhabihu yako hapa hakuna. Huyo ni mchawi. So yeyote anayeenda kutabiriwa ndio unaitwa mchawi. Maanake unahusiana na huyo mtu. Unaenda naongea vitu mbaya mbaya. Sigeukia mwenzako mwambie ulienda utabiriwe. Sema tu kweli, kabla ukuje kwa Kibira ulikuwa unaenda utabiriwe maneno. Ndio maandiko inasema unaenda. So mnapanga laini, mnaanza kutabiriwa. Unangojewa hapa. Ulienda ukatoa huko. Unakuja hapa unatoa hapa. Mchawi. So usiangaliange mchawi. So before ukemee mchawi, anza kujikemea wewe. Sawa tu. Sawa tu. Hiyo yako nasikia. Sawa tu. Sawa tu. Achana tu. Acha nikae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uza jirani, ulienda kutabiriwa. Unajua ukinyamaza nitakwama hapo. Nimeenda anionee maneno yangu. Andiko inasema hao watu wanaoenda kuonewa. So kama ni huko uende huko, lakini usikuje kwa hii madhabahu kutoa. Maanake Mungu hataki wale watu. So, mambo mengine utaishi, lakini Mungu unapokuja anajua ulienda kuangaliliwa maneno. Brenda, ulienda kuangaliliwa maneno. Ninaona mtu ako nyuma yako mweusi hivi anakufanyia wewe. Dada, uombe sana. Unasikia uombe sana. Uombe sana. Uombe sana. Uombe sana. Uombe sana. Anasema kuna mtu ako nyuma yako. Wanatabiri. Sio Iresi alisoma hapa na sio aliandika Bible. Inasema wala Watambuzi wenu, watambuzi. Mnajua watambuzi? Barora vintu. Wanaona vitu. Watambuzi. Uliza jirani, ulienda kwa watambuzi. Ulitubu kwenda huko. Zile masadaka ulitoa huko, ulitubu kabla uanze kutoa hapo. Wale wanaenda watambuzi. Watambuzi. Wilson, leo umenifanya maneno. Watambuzi. Uliza jirani, ushaenda kwa watambuzi? Mwambie hata ukiniambia ndio ulikuwa hujaokoka na ulikuwa kwa mchawi. So hakuna ubaya. Savane muongeleshane na Abigail yako, muulizane hapo na kila mtu aulizane. Magunda anajifanya mzuri hata ongei. Unajua nawaangalia pole pole. Endelea, endelea Resi. Endelea, anza hapo, lakini katika habari zenyu,
Lakini katika habari zenyu msisikilize manabii wenu wala wabashiri wenu wala ndoto zenyu,
Aha. Wabashiri. Sikiza, wabashiri. Wabashiri. Anasema unaona nilikuona unalia. Ni kama kazini hakuko sawa. Uombe sana. Wanabashiri. Ndio jirani, unaenda kwa wabashiri. Endelea hapo kwa wabashiri.
wala ndoto zenyu wala watambuzi wenu
Ndoto. Dari nilikuwa nimelala. Chunga sana mtu akikuja kukwambia nililala nikakuona. Anaweza kuwa ni mtambuzi na hujui. Sikuoni vizuri. Nimekutafuta sana. Sikuoni. Nilikuota. Sasa niamke niambie Resi nilikuota. Nilikuota umelia kwa usingizi. Kuna unabii lakini hiyo ingine hapana. Hakuna. Anakuwazia mabaya alafu anakuambia nilikuota. Si ukuje uniambie uliniota. Si mniambie mliniota kipofu akitembea. Hamwezi niambie mliniota mtu alikufa ameamka. Uliombea mtu, niliota uliombea mtu akaamuka. Lakini kila siku tu nilikuota. Ulikuwa na makucha mrefu. Nilikuota, nilikuota, kazi inaisha. Mtu akuja kukwambia nilikuota kazi inaisha, mwambie wewe ni pepo. Shetani. Shindwe. Amen. Aliota alafu amekwambia nini? Amekuombea. Maandiko yanasema huyo ni mchawi. Tulikuwa tumeruka hiyo ya wachawi hapo. So, endelea.
wala waganga wenu
Waganga. Uliza jirani, ukienda kwa mganga wewe ni mchawi. Wala waganga. Kama ni kuachana na wachawi achana, kama ni waganga achana. Na ukileta zako hapa, na ndio anasema anakaa hapo kukuhukumu. Unakuja na ulienda huko, unakuja ulienda utabiriwe, unakuja ulienda uambiwe sijui nini, unakuja anasema ninakaa hapo kukuhukumu zile vitu ulifanya huko. So kama ulienda kwa mganga na unaleta dhabihu zako, anakuangalia kwanza. Kama ulienda huko hazitamfurahisha. Jirani pole pole. Namwambia lakini itakuja ambassador kukuweka. Makosa tu ulifanya hukuzama kwa maombi na kutoa sacrifice ya kusema ninaondoka kwa madhabahu za waganga. Ndio sababu kikapa kidogo wanakuita kidogo. Kwa sababu wewe ni wa huko. Huko ulipeana mbuzi, hapo huko haileta mbuzi. Waganga wenu. Endelea, waganga wenu alafu
wala waganga wenu wanaowaambia ya kwamba hamtamtumikia mfalme wa Babeli.
waganga.
Nasumbuka sana kwenda church. Huyo pastor hata venye tunamuona sana amekuombea sana. Sawa. Nimetoka huko. Mungu wa neema akutane na nyinyi. Soma Revelation 22 verse 15. Tumalizie hapo. Hatuwezi maliza hii yote. Tunazungumzia wachawi. Umeona wachawi? Wanaruka usiku na bila nguo. Wachawi wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Tuanze kuongea. Maandiko yamesema wana watabiria, waganga, kuangaliliwa vitu kwa mbao, au ni wachawi wote? Sema amen.
Amen.
Tunaweza tubu hiyo? Kuna mtu anaweza tubu hiyo kwake? Hamwezi ongea. Kataa tu. Lakini switch inaweza kuja Sunday niseme wote waliopeleka sadaka kubwa kubwa kwa madhabahu za wachawi nataka kukamata. Umefungua Revelation 22. Twende verse 15.
Neno linasema hivi: huko nje wako mbwa na wachawi
Wachawi wanakaa wapi? Umbwa zinakaa wapi? Mnajua roho ya umbwa? Roho ya umbwa na wachawi wanapelekana. Huko mahali wanaendanga kwa mbao na nini na nini, hao watu ni sawasawa na umbwa. Geukia meza. Mzee, unajua unaweza kuwa chache lakini una roho ya umbwa. Unajua umbwa ni ya kurandaranda tu, hata ielewi inaenda kukula wapi. Ikisikia maombi iko pale imeingia. Ikisikia hapa imeingia. Ikirudi kwa Kibira imeingia. Ikisikia ni mganga kugangwa inaingia. Umbwa. Imesema huko umbwa, wachawi,
na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu
wazinzi, wauaji, wale mpaka na wale wanainamia sanamu wote.
na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Kila mtu anapenda. Mchawi ni mtu ambaye anapenda. So hata kama hukuenda kwa mganga, hata kama hukuenda huko, lakini una uongo, wewe ni mchawi. Geukia mwenzako. Hiyo uongo, unajua ushaijua hiyo. Si ni maandiko yamesema? Wachawi. Najaribu kudefine uchawi ni nini. Nyinyi mnaangalianga tu shosho tu mzee ni mchawi. Wewe ni mdogo lakini wewe ni mchawi. The moment unasema uongo, mchawi. Geukia jirani, hiyo ya uongo uongo, kuwekelea wengine maneno. Kuna wachawi wa kweli? Sasa niambie kitu kama hiyo tu kweli. Yaani inazuia kama ulitaka unainua dhabihu ya kukupigania. Imenyamazisha, hakuna. Si ni sawa hiyo? Ni sawa. Hakuna shetani hapa. Mumesikia maandiko yote imetaja shetani mahali? Ndani. Uongo kwa tithe, mchawi. Uongo kwa kuingia ibada, mchawi. Tunaingia saa ngapi? Saa 3. Alafu wewe unakuja saa 6. Sema nilikujanga nyinyi muendeleange. Muongo. Muongo. Preza mnakuja mnataka kuja maombi. Mnasema maombi yenu ianze saa 3. Alafu mtu anakuja anazunguka anakuja saa 5. Muongo. Huyo ni mchawi wa hiyo huduma. Mchawi anaua hiyo huduma, anataka ikufe. Wale mko api unaambia tu unaambia mama assembly. Mama ukae vizuri, nikikuja nitakuletea kitu tamu. Alafu unakuja bila hiyo, mchawi. Na ukitaka kujua wewe ni mchawi, mtoto anakuangalia anaanza kulia akikusongea kando. Anajua hii ni mchawi, yale hapana. Ni mchawi. Cause ungekuwa wewe mzuri, anakukimbilia na kurukia kweli.
Lakini anarepel mchawi. Worst thing anaanza kulia. Alafu mpaka anakwambia mama wewe ni muongo. Definitely maandiko yamesema muongo ni mchawi. Kwa hiyo hiyo peke yake imetosha, dhabihu zako hata utoe hazitakupigania, utaishi kukauka. Geukia jirani mwambie kauongo tu. Kusema chenye hukuona mchawi. Au kusikia lakini unasema nilisikia, mchawi. Wilson, nisaidie na 200. Na Wilson unajua uko na 200, alafu unaniambia kweli mbele na nyuma sina kitu, mpaka unagonga mfuko sina kitu na uko na 200. Mchawi. Hiyo imetosha tu. Ukikuja kwa madhabahu hakuna breakthrough. Mnafikiria mchawi ni nani? Anakoroga vitu. Sasa jirani, chunga, unaweza kuwa unatembea wewe ni mchawi, kumbe maandiko inaonyesha. Tumemaliza. Kila mtu apendaye nini? Uongo na kuufanya. Ndio jirani, uongo na kufanya. Unapenda kudanganya kabisa, kusunda mtu. Na kubwa. Chawi. Shi. Tima ya wachawi. Hiyo peke yake imekosa, imetosha. Dhabihu zako ulete. Pasta nimeleta huku, hapana, nainua sacrifice kwa ajili ya magonjwa, lakini uongo umejaza kwa mdomo. So ukileta Mungu anakuangalia, oh, umeleta sacrifice na wewe ni mchawi. Sitaki. Tuko sawa? Tumepona hapo. Muulize last Sunday ilikuwa tithe. So ninaamini na ndio sababu singefundisha kabla mtoe mngechanuka. So wacha niongee saa hii. Ulipa tithe. So wewe na mchawi hakuna tofauti. Ulipata tu 1000 badala ya kutoa 100 tithe ni 50 uliweka. Mwizi, muongo, mchawi wa huduma. Tuko sawa? Tuko sawa? Sinisema tunaenda polepole sababu Sunday tuliruka juu haraka. Lona, Sunday tuliruka juu wachawi. Saa hizi situcheke juu wachawi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni kubaya. Hatujaokoka. Situongee watu wa Mungu, tunapendana asubuhi ya jioni ya leo tunapendana wazuri. Hai nikikuona huwa nafurahia. Benayo nakupenda sana. Alafu hiyo tu Mungu hapa unangojewanga hapa. Kwako ni kidogo sana lakini ita affect kila kitu kwa madhabahu. Roho Mungu ukinipa kazi nitakutolea fungu la 10. Kanisani nitaingia bila kuchelewa, hata morning devotion sitawahi chelewa umepata kazi. Kwa nini ukuji morning devotion? Kazi nikashika. Turudi huko Malaki. Twende tutafute wazinzi. Ambia jirani tuzungumzie wazinzi. Tumerudi pale. Pale kuna maandiko imesema hapo kuhusu wazinzi. Umeipata? Imesema nini? Hatuwezi soma. 5 verse 5.
Neno linasema hivi: Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi
Wachawi. Tumemalizana na wachawi? Tumemalizana na hiyo. Twende kwa mwingine, ni nani huyo?
na juu ya wazinzi.
Basi ambia jirani yako, Mark, mwambie tick mchawi and then tick mzinzi. Chora hapo chini mzinzi. Tuko sawa? Haya, fungua Psalms 50. Zaburi 50. Si Bible class ni mzuri? Si hivi ni vizuri? Mahali hakuna fire, hakuna come out, hakuna sanya mizigo utoke. Hatusemangi saa hii. Tunatafuta wale ndio tutasanya baadaye. Tunawachokora ndio tusanye. Twende verse 18 inasema nini?
Neno linasema hivi: ulipomuona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi.
Basi, uliona mwizi? Mkashirikiana, uliza jirani, mnashirikiana kuiba taifa? Mnashirikiana. Wakati unashirikiana na mtu yule, unaitwa mzinzi. Umesikia amesema ati wametoa manguo ni wazinzi. Uliza jirani, unajua tu mtu anasema uongo na mnakubaliana na mnatengeneza uongo inakuwa mkubwa. Eh? Sioni Wilson akienda mbali. Danson unaonaje? Hata mimi sioni. Nyinyi wote wazinzi. Uliza jirani, mnashirikiananga na nani kuongea mabaya kwa mtu? Kwa hivyo nyinyi wote, wewe unayesikiza na wewe unayeambiwa, listen here, listen here, tusaidiane. Wewe unayesikiza, wewe unayeambiwa, ukisikiza anapokuambia na ukubaliane na yeye, wewe wakati utajileta itakufungia. Yeye inamfungia. Wewe ulimsikiza, hukumwambia haya unaongea umukeme, ulimsikiza. Alafu mkaambia ibaki yetu wawili, mtu mwingine. Uliza jirani, si mnasikizananga hivyo? Muulize, wewe sio mzinzi. Kwa lugha yetu tunasemanga tu bahi. Unajua bahi? Lakini hata wewe ambao mnashirikiana na mnashirikiana kwa hayo mabaya na mnanyamaza, hapo mnaweka hizo vitu, hata wewe inakufunga. Kwa hivyo ujue, nikipenda Wilson apende kuniambia fitina, yeye ataniambia, lakini ameniaffect. Hata nikiombea mambo yangu kulingana na yale aliniambia nikakubaliana naye, hata nitoe hakuna. Sasa jirani, rafiki yako mnasemanga nini? Eh? Ukaona mabaya unayaficha. Unaona mtu anaongea kinyume, anapanga kinyume na huduma, anasusia huduma, unajua anasusia, na wewe unajinyamazia, unarudi kwako unasema hiyo sitaki kuingilia mambo, sitaki kukosana na Mungu na mtu, wacha tu yeye mwenyewe impate. Na ukuje kwambia pastor, nakwambia fulani ameenda kinyume na amesema hivi na hivi na hivi, huyu. Ama mwambie haya umesema kinyume na kanisa sio mazuri, wewe unapona. Lakini unyamaze na ukufe nayo. Ni wewe utaumia, maanake utakapokuja hapo ukasema Mungu ninatoa sacrifice.
Amen.
Kwa sawa. Shetani yako wapi?
Hizo vifungo zote wametaja shetani. Ati anakamata baraka zako. Shetani ni huyo mtu ulisikiza mkakubaliana na yeye, alikuaffect. Siko sawa? Siko sawa? Tuko poa? Hatuongei. Eh? Sikia, sikia watu ambao sikia, si amekwambia. Sasa unasema ameniambia sasa kichwa imeamka. Soma 19.
19 inasema hivi: umekiacha kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila.
Una nini nanena mabaya? Na ulimi peke yake zimetosha madhabahu yako isikupiganie. Hata unapoinua dhabihu zako, hata unapotoa tithe yako, hata unapotoa sadaka zako, hapo na hakuna. Imesema ulimi wa shetani, ulimi wa jirani. Imesema umefanya nini wewe? Ulimi umekiachilia kinywa chako kinene. Kwa hivyo ambia jirani, kile kinakuzuianga tu usifunguliwe, usibarikiwe, usiinuliwe. Unaenda unaona baraka ndio zimefika, zimefika, zimefika mpaka unajua leo hii nimepata, alafu naambiwa kesho hakuna. Haki pastor, nilikuwa nimeenda, hata nilikuwa nimeambiwa tu kesho naingia kazi pastor, lakini nimeenda tu, hata sijui ameniambia tu oh. Kitu cha kwanza maandiko yanasema unaachilianga mdomo. Hujui kufunga. Hata hiyo hujui. Hata mahali ustahili kuongea unaongea. Mahali hautakikani unaongea. Unaachilia kinywa. Ambia jirani kuachilia achilia mdomo yako ndio inakuletea tabu wakati wa kutoa dhabihu. Kumbe watu wanaopima midomo akija kutoa dhabihu zao, sadaka zao, fungu la kumi, wanasema ninaketi pale kukuhukumu, unaongea ongea nini hiyo mdomo? Sema unaachilia mdomo. Mtu yeyote anayeachilia mdomo ndio anaitwa mzinzi. Ambia jirani, wewe ni mzinzi, wewe muhii. Sio eh. Kwa hivyo hata mtu wa perepere mingi yeye na muhei ni sawa. Maandiko yanasema ni wazinzi wote. Huyo na msherati wote ni wazinzi. Amen. Washerati wako. Mnafikiria wako tuko Koinange? Sio Koinange, church. Wako wanavaa nguo sana. Wanaimba sana na washerati. So wanaonanga tu washerati ni mwanaume na mwanamke washerati. Lakini maandiko yanasema wale wanaofungulia midomo, wanaachilia midomo na wanaongea mbaya, washerati. Geukia jirani, mwambie unaongea nini? Na ulimi wako unatunga hila. Mambo mabaya, wewe unapenda kupanga panga mabaya ya mtu. Yaani unatakia mtu unapanga panga yake. Kama ijifanya, wacha tuone mali kataenda. Kama ijifanya na kazi, wacha tuone kazi na ishara. Muhimu. Sherati. Sio kitabu uambie mtu chunga, angalia yako. Itakuzuia unapotoa dhabihu zako, sadaka zako. Sio maandiko hapo. Kubarikiwa sio rahisi hivyo tunafikiria. Na ndio Mungu aongee, anaangalia mambo mengi sana. Za jirani yako kwa sababu mwambie ukitaka kupona ni mdomo usiachilie yake. Mwambie je, usiachilie yake mdomo. Yaani kumbe watu wanaotaka kusaidiwa bwana wanapima mdomo kuongea. Unaona unaniangalia na huzuni. Nini? Kitaka tu Mungu akusaidie ni mdomo. Inasema wanaoachilia mdomo, wewe na watu wa Koinange mko level moja. So afadhali wale wako nje, wewe uko church. Ndio umesema, inasema wale wako huko, wewe umekuja church.
So usione mtu anaongea perepere, anakuwekelea maneno, anaongea yale hujui. Andiko imesema huyo msherati. Sababu ako kwa Mungu tena ako huko. Tuko sawa? 20 inasema nini? Tumalize hapo.
20 inasema hivi, umekaa na kumsengenya ndugu yako
Umekaa na kufanya nini? Ulisema msherati ni yule anasengenya mshirika mwenzake. Msherati. Msherati ni yule anasengenya kumwona bali kusengenya wengine. Unakuja unasengenya Mama Tuo, unakuja unasengenya Diana, unakuja unasengenya Mogunde, msherati tu. Mama, wewe, unaona tu mtu akikusengenya, maandiko imesema huyo, na ndio imesema Mungu amekaa kuhukumu. So anakungojea unapoleta hapa, huo unafungua mdomo ukiongea nini? Ndugu zako unawaongea kama mabaya, unasengenya wenzako.
na mwana wa mama yako umemsingizia.
Mwana wa mama yako umemwekelea uongo. Bado ile unafanya hata kwenyu, unaona wewe unajipendekeza, unaekelea dada yako uongo, yaani mtoto wa mama yako, wewe na yeye ni watoto wa mama, lakini wewe unaekelea mtoto yake uongo. Geukia jirani, uko na dada yako, ushaimdanganyia? Hajasema kitu na umemwekelea. Ongelesha jirani. Unajua after all wewe si dada yako, si umuulize tu. Mtoto angalia venye hiyo imetosha kukuja. Unapoleta dhabihu zako, unaleta sadaka zako, wakati Mungu anakuangalia. Usengenya mtoto wa mama yako. Tumeokoka? Sio wa nje, mtoto wa mama yako. Yaani dada yako ama ndugu yako ulimwekelea, hakufanya kitu, lakini umeenda umefuatilia mdomo. Oh, mama, oh, mama, oh, mama, oh. Anapatanga tu pesa lakini sijui anafanyanga nini. Afadhali zangu na kununulia sukari. Oh, oh, oh. Msherati. Mpaka unadanganyia mtoto wa mama yako. Tuko sawa? Hapo kwa mtoto wa mama yako, yaani ni kumaanisha dada yako na ndugu yako hapo. Wakati Jehova anasema ya kwamba leta zaka kamili kabla ulete, hayo ndio mambo anaangalia kwanza. Savane, kama utaekelea Winnie uongo na unakaa na mama yako ndio mama yako achukie Winnie, hata ukuje hapa na tithe yako, hakuna mahali naenda. Ni lost. Imefreeze. Si ni maandiko ndio hii. Si umesikia imesoma. Kwa hivyo tumeokoka. So ukiona mwenzako mtenda dhambi, mwenzako msherati, wewe, so wewe wakati unadanganyia dada yako, ndugu yako, wewe ni msherati. Mzinzi, wewe ni mzinzi. Uliza jirani, wewe ni mzinzi. Si unajua wewe ni mzinzi. Uliekelea dada yako. So wewe na ule ako Koinange mko sawa, level moja. Tofauti ule ni usiku ako nje. Wewe ni mchana kanisani. Hapa nasikia hadi. So usifikirie kutoa wakati maandiko yanasema nitafungua baraka mbinguni kabla dirisha yako ifunguliwe. Mungu amekuchonga vizuri, ameangalia mpaka mdomo yako unafanyanga aje. So ambie jirani, jirani tusaidiane tu tupime midomo. Tupime. Wacha kuachilia. Unajua naache kila kitu wewe. Wacha tu. Kuna mtu anaelewa sasa kumbe ni nini inafanya hata tithe yako haitakusaidia, dhabihu yako hazikusaidii.
Kwani mimi niliandika Bible mnaniangalia vibaya? Eh? Mungu. Angalia, nisikize nikwambie Mungu. Wakati Lona anaekelea wewe uongo yenye hujafanya na wanashikana na Elizabeth, anampatia hiyo uongo na Eliza anakubali, Lona wanakubaliana na wanaongea kwako. Shida sio wewe, shida ni wao. Watapatikania wakileta vitu zao kwa madhabahu. Hapo ndio Mungu anapambana na wao. So hata mtu akikuwekelea, elewa tu maandiko kuna mahali imefichwa mahali. Hapo ndio Mungu anakutananga na yeye, hata alete, anaendelea kutatizika kila wakati. So usiwahi kataa chacha ati wamekuongea vibaya. Wao ndio walijiharibia. Maandiko yanasema hapo, Mungu anasema anakaribia kuangalia wazinzi. Wazinzi ni watu gani? Wanaoachilia midomo, wanaoweka uongo, wanadanganyia watoto wa mama zao, wanaweka uongo, wanasema uongo. Ulimi, mdomo imekuwa wazi. Haifungaki. Sio hiyo Bible ni mzuri. Si Bible ni mzuri. Eh? Sikia vile Mungu anaongea. Teremka 21. Teremka 21 vile Mungu anaongea.
Neno linasema hivi: ndivyo ulivyofanya,
Ehe. Hivyo ndio unafanya aha.
nami nikanyamaza,
Mungu anasema anakafanya nini? Wewe unaendelea na anafanya nini? Ehe.
ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe.
Yaani Mungu ananyamaza mpaka wewe unafikiria mnafanana na Mungu. Eh? Eh?
Walakini nitakukemea,
Kukemea, aha.
nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Ati yote umefanya inapangwa wapi? Ambia je, unataka upangiwe nini? Yaani ukileta tithe yako upangiwe nini? Eh? Mungu anasema tunafikiria yeye ni wewe, yeye ni kama Mungu anasema hizo vitu zote unafanya, alafu unakuja unanyenyekea, unasema oh, nimekumbe akuo. Mungu anasema unafikiria kama mimi kama wewe. Yaani unafikiria mimi kama wewe, unaleta ujinga hapa, umeiba tithe, unafikiria mimi, alafu unasema nimetoa kwa uaminifu, alafu unafikiria mimi ni kama wewe, unafungua mdomo, unasema uongo. Shirika uingie unasema uongo. Ulikuwa kwa nyumba lakini unasema ulichelewea kazini. Naambia jirani, Mungu anasema uona hizo vitu unafanya unafikirianga yeye ni kama wewe. Yaani mpaka Mungu anajua mwanadamu. Ndio anasema anakukaribia akuhukumu vitu unafanya. Alafu anasema anakunyamazia. Kuna watu wamenyamaziwa na Mungu. Unaona uko sawa, Mungu amekunyamazia. Na anasema itafika siku ataipanga mbele yako. Ataipanga. Ile yote umefanya ataipanga. Na Mungu akianza kuipanga itakukula we mwenyewe. Ndio sababu nilisema unaweza toa, kumbe Mungu anakuhesabia. Endelea kuleta, endelea tu. Hizo endelea tu, endelea tu. Siku inafika anakuambia unafikiria mimi kama wewe, nitapanga yote umefanya mbele yako. Alafu ukapanga ndio unaanza kusema wewe nilifikirianga nimejificha, kumbe nilifikirianga haitajulikana. Wakati naanza kuletwa vizuri italetwa. Shetani yako hapa. Ambia jirani, mimi si msherati, mimi si mzinzi. So yani kuna maandiko yanazungumza. Kumbe ukiona mtu anaweza kukuleta anakuweka mahali utaumia. Hello? Tumewekwa baridi. Mkundo ukajua kuna mtu anakuletea uongo na fitina. Njia ya kuepuka ili ubarikiwe ni kumkemea tu. Ndio sasa wewe hata ukija Mungu hata ukisema ninatoa dhabihu hii, Baba nipiganie, anakupigania. Lakini wakati umemkubali, mumekubaliana, ukileta wewe haukufikiria, ni yeye alikuletea maneno, wewe ukayakubali, itaffect wewe tu.
Ukija kwa madhabahu ni kumaanisha ameleta tabu zake kwako, mapigo utayapata, maanake umeyasikiza. So mwenzako anaweza toa, unatoa tithe ndio, umetoa sawa ndio, lakini umesikiza yale alikwambia kinyume, amekwambia uongo, amepanga alafu wewe unakuja nayo, na wewe unakuja na sadaka yako ina. That's why matoleo inataka discipline.
Amen.
Na ndio sababu nasema chunga rafiki yako, ukajua ni wa uongo, ukajua ni wa fitina, ukajua ni wa kupiganisha, ukajua atafanya, usiwahi barikiwa kwa madhabahu. Sio mtu wa kukaa naye.
Amen.
Sasa nakuombea, nafukuza mapepo ya kwenyu, nafukuza babu zenu, nafukuza shosho yako, nafukuza mtu uliitwa jina, lakini tatizo ni mdomo uko nayo. So deliverance zingine nitakuwa nachapa mdomo. Mdomo imebeba nini? Hizi niachiliwe. Tafunga midomo zingine hapa sasa. Naambia jirani, umeelewa msherati sasa? Umeelewa mzinzi? Wako wapi? Uliza jirani, wewe unaona mimi naweza kuwa wapi? Kwanza ule mlisema naye uongo, si muangaliane macho. Alafu namsukuliza, tuliambiana tusiseme. Tumepatikana sisi ni wazinzi. Sisi na watu wa Koinange tuko sawa. Tofauti zidi church mnakuja. Kuna mambo Mungu anayaangalia, sitaki kwenda huko sana. Sikiza 22. Mungu anakufanya nini ukikuja?
Yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya.
Anafanya nini?
Takurarua, sija kakurarua. Sija kakurarua.
Na hakutakuwa na mtu akukusaidia. Hata wengine wanapona hapa, wewe unapasuliwa. Wengine wanakombolewa, wewe unaendelea kuumia. Wengine wanakombolewa, wewe unaendelea kuteseka. Wewe utararuliwa tu na hakuna mjumbe atakaye kuponya. That's why unaona mtu anaweza kuwa kanisani, ukimwangalia mdomo, ukimwangalia fitina, ukimwangalia kupiganisha, na ukiangalia maisha yake anasumbuliwa, anasumbuka, anaisha. Na mnaulizana, mbona pastor hamuoni? Mbona pastor hamuombei? Mbona pastor hamfanyie hivi? Maandiko inasema Mungu anamrarua na hatasaidiwa. Nini nafanya uraruliwe? The moment unaiweka na kuna yale mambo umeyafanya, unaleta tithe yako, unaleta dhabihu zako, unaleta nini, utaanza kuraruliwa vizuri. Nasema nilikuwa na kazi tu vizuri, ile siku nilienda nikatoa sacrifice, nilirudi kazi ikaisha. Kazi iliisha. Umejiuliza? Umejiuliza? Tuko sawa? Tuko sawa. Niachilie hapo, sio? Ni kama hii injili haingii watu, ni lugha ndio tofauti. Dhani unaelewa lugha hii ama ni mimi naongea Kiswahili kingine? Niambie amen. Zamani wacha kujihurumia na mtoto huko. Wewe ujuka unaachilianga tu mdomo, unaambiwa tu, umeambiwa, unasikiza, mnafanya, mnafanya. Mzinzi. Na hata ukuje hapa, maandiko yanasema hakuna yule atakusaidia. Wakati Mungu anasaidia wale wengine, wewe ataendelea kukurarua na hakuna mtu atainuka kukusaidia. Hakuna. Utaingia kanisani usaidike, lakini hautawahi saidika. Mungu mwema, Mungu wetu, Mungu wetu. Hata sauti imeenda. Ati tumeambiwa adulterers, wazinzi. Wazinzi, sijamaliza ya uzinzi, tutaendelea. Na isipoisha Jumapili tuko hapo. Isipoisha Jumapili tuko hapo.
Amen.
Manake lazima nitafsiri Unaposikia Jehova anasema wachawi, wazinzi, waongo, lazima utafsiriwe uelewe maana ya uongo, maana ya mzinzi, maana ya mchawi ni nini. Kuna watu wanaweza hitaji kuokoka watoke kwa uchawi. Nitaita altar call Jumapili ya uchawi. Altar call. Na kama uko hapa altar call ya wachawi waokoke, watoke kwa uchawi na uzinzi. Si Mungu alisema anakaribia, anakaa hapo kufanya nini? Kuhukumu wachawi, wazinzi na waongo. So hizo ni tatu tu. So ukiepuka ya 1 utapatikana 2. 2, ukiepuka ya 3 inakuja. 3 inakuja. 3 inakuja. Hapo tu tunakata. Tunaona ni verse 5 tu. Ni verse 5 tu. Hapo tu. Uliza jirani, hapo umeokoka ama unaenda mbinguni? Muulize unaenda mbinguni? Simuongee mpendane nyinyi mandugu. Alikale atiti, alikale atiti, alikale atiti, liukana lilaile. Wazinzi wanaimba atikale atiti. Mungu anakuja anaangalia anasema, atikale atiti sikuji kwanza, ngoja nirarue watu huko ndani. Tusimame jameni, hata injili hii Baba tusaidie hii maneno. Naomba Mungu atujalie tu neema wapendwa. Sijui kama unaelewa.